Mkuu wa Mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi leo amezindua kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama, kampeni inayozuia vifo vya mama na mtoto ambavyo vimekithiri katika mkoa huo. Aidha, Dr. Rehema Nchimbi ametiliana saini katika mkataba maalum na wakuu wa wilaya ikiwa ni uthibitisho wa kupewa kazi maalum ya Jiongeze Tuwavushe Salama.
Wajawazito wote wanatakiwa kuanza kliniki mapema kabla ya wiki 12 za ujauzito na wakamilishe mahudhurio manne au zaidi ya kliniki katika kipindi cha ujauzito na wahudhurie ipasavyo pia baada ya kujifungua ili wapatiwe elimu, ushauri nasaha, vipimo na matibabu stahiki katika vituo vyetu.
Ya kuelewa ni nini ambacho kimetuleta hapa leo. Sasa na tunafikiri kwamba imetokea tu kwamba sisi tupo mpaka tumefikia hatua hii. Kuna wajibu ulifanyika, kuna kazi iliyofanyika kwa mkoa wetu wa Singida. Vifo ambavyo vimetokea vya kina mama kuanzia kati ya mwaka 2014 mpaka leo 2015. 2014 walifariki kina mama 54 kutokana na mambo ya uzazi. 2015 kina mama 60. 2016 kina mama 55. Kwa jumla ya kina mama ambao wamefariki kutokana na uzazi, tendo ambalo ni takatifu, tendo ambalo ni la lazima sana kwa ustawi na uhakikisho la uhai na uhai endelevu wa taifa letu na mkoa wetu, ni kina mama 217. Hao ndio kina mama X. Watoto wachanga mwaka 2014, kwa hizo taarifa sasa ambazo ni za kutoka vituo vyetu vya afya pamoja na zahanati, ni jumla kina watoto wachanga 655. 655. 2015 kina mama 907. Watoto 907. 907 watoto. 2016 watoto 701. Watoto 701. 2017 watoto 589. 589. 2018, yani Januari mpaka Oktoba ni watoto wachanga 413. Kwa hiyo jumla ya watoto wachanga ambao wamepoteza maisha tangu 2014 hadi Oktoba 2018, jumla yake ni 3265. 3265. Hiki si ni kijiji kizima? Kijiji kizima. 3265 ni kijiji kizima. Yaani tumekifuta kijiji kizima. Sasa fikiria katika makanisa yetu, katika misikiti, yani wajao sasa, wajao. Nani anakuwa imamu? Nani anakuwa padri? Nani anakuwa mchungaji? Nani anakuwa katekista? Nani atakuwa mzee wa kanisa? Wajao ndio hao. Na hao watoto wanaokufa ni wa kuzaliwa pia na waumini wenu. Sidhani kama Mungu amewatuma mtazame tu makanisa yanapotea na misikiti ijayo inapotea. Lakini kwa ujumla ni taifa kupotea. Sasa ndio tumesema haiwezekani. Kwa wakuu wa mikoa tayari tumesaini mkataba. Na mwakilishi wa wakuu wa mikoa aliyezungumza nilisikia akisema tutashuka nao Jumla, sababu alichosema ni kwa ajili ya wakuu wa mikoa wote, nitashuka nanyi jumla jumla. Haiwezekani. Alafu tumeona pale kwa sababu ya kifo cha mama yake, sababu zote zile zinazuilika. Hakuna kabisa sababu ya mtoto kufa, hakuna sababu ya mama mjamzito kufa. Hata hiyo ya hatua ya dharura, yani inakuja baadaye tu sana kwa ulazima. Lakini kama tukisimama pamoja na tukiwajibika, na ndio kusudi la leo kukutana hapa, tukiwajibika, hakuna mtoto atakayekufa na hakuna mama atakayekufa. Ndugu zangu, leo ambacho tumekuja kukisema hapa na kukiri kwa uwakilisho wa wakuu wa wilaya ni kwamba vifo vya mama wajawazito na watoto basi leo ni mwisho. Tujiongeze, tuwavushe salama. Na tukiwavusha hawa watoto na wamama wajawazito salama, ina maana tumejivusha sisi wenyewe salama. Haiwezekani yule mama yule amekusanya fedha, mama X katumia muda mrefu ili apate fedha za kukodi gari, wakati kuna gari fulani la idara ya elimu limesimama pale, wakati kuna gari ya mkurugenzi imesimama pale, wakati kuna gari ya mkuu wa wilaya imesimama pale. Na katika hili nikupongeze sana mkuu wa wilaya ya Mkalama, tumpigie makofi mkuu wa wilaya ya Mkalama. Maana gari yake huyu mkuu wa wilaya ya Mkalama imeshaanza hilo, inawabeba kina mama wajawazito kuwafikisha mahali wanapotakiwa kwa usalama. Na naamini na gari ya mkurugenzi, usijali ni pick up sio nini, gari ni gari, ili mradi iweze kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo magari yote yote, hata ya mkuu wa mkoa, hata gari la mkuu wa mkoa, ina maana linaingia katika shughuli hiyo. Haiwezekani kina mama wanakufa wamekosa usafiri wa kuwapeleka mahali panapotakiwa, wakati gari ya mkuu wa mkoa iko imesimama. Maana kuna shughuli zangu mimi naweza nikaziahirisha, lakini hatuwezi kuahirisha kitu ambacho kinahusu uhai wa mama na mtoto. Kama nina ziara mimi nitaahirisha hiyo ziara ili mradi mama huyu akimbizwe haraka. Tujiongeze, tuwavushe salama. Na tukiwavusha hawa watoto na wamama wajawazito salama, ina maana tumejivusha sisi wenyewe salama.
Asante kwa kuitazama Bazo TV Tanzania. Tanzania.